Nikukaribishe wewe mwanamichezo katika kipindi chetu cha World Cup Moment, kipindi ambacho kinakwenda kuzungumzia masuala mazima ya World Cup, ambapo kwa mwaka huu itakwenda kufanyika mwezi wa 12 pale nchini Qatar. Lakini kabla hatujakwenda kuzungumza moja kwa moja kwenye hilo, tunakwenda kuangazia yale ambayo yamejiri, ambayo yalitokea mwaka 2010 pale nchini South Africa. Utakuwa nami mwanzo mwisho, mtangazaji wako Shafi Kimanga, nikiwa na mwenzangu Henry Nyamole. Karibu. Hebu tuanzie kwenye mchakato mzima wa kutangazwa kwa World Cup kwamba itakwenda kufanyia South Africa mwaka 2010.
Ya, mchakato ulifanyika nyuma kabla ya mwaka 2004, lakini mwaka 2004 ndio ulitangazwa rasmi kwamba World Cup ya South Africa ingefanyika, I mean World Cup ya 2010 ingefanyika nchini South Africa, na kulikuwa na bid ya nchi kadhaa ikiwepo Morocco, Egypt, Tunisia, Libya na South Africa. Ingawa Tunisia na Libya wao walikuwa wameomba kufanya ile World Cup ya pamoja kama ambavyo unakumbuka 2002 ilifanyika Korea na Japan.
Yeah. Ndio.
Kwa baadaye FIFA wakasema kwamba hawatoandaa tena World Cup katika kufanyika kwenye nchi mbili kwa pamoja.
Yeah.
Kwa Tunisia na Libya baadaye wakaja na bidi ya kutaka kila nchi ijitegemee, lakini Libya wakakosa vigezo vile vya kuweza kuandaa World Cup na Tunisia wao walishindwa kwenye kula mwanzoni kabisa, na Egypt pia walitolewa kwenye hizo kula. Mchakato mkubwa ulikuwa ni kati ya South Africa na Morocco, ambao baadaye South Africa walikuja kupata tiketi ya kuweza kuandaa hiyo World Cup ya 2010. Ingawa kulikuwa na baadhi ya maneno ambayo yalikuja kutokea sitofahamu miaka 5 baadaye, na maana 2015 baada ya World Cup yenyewe kuwa imeshafanyika, kulikuwa na rumors ambazo zilitokea kwamba inaonekana kuna rushwa ambayo ilitokea dhidi ya South Africa walitumia rushwa ili waweze kufanyaje kupata hiyo tiketi ya kuweza kuandaa hiyo World Cup, kwa sababu nakumbuka Jack Warner ambaye alikuwa ni executive wa, I mean alikuwa vice president wa FIFA, yeye ndo alishutumiwa moja kwa moja kwamba alichukua dola milioni 10 kutoka South Africa ili aweze kuipitisha South Africa kwa hapa hiyo tiketi.
Wenyeji wa mashindano.
Lakini baadaye Charles Blazer ambaye yeye alikuwa ni executive pia katika FIFA na viongozi wengine walipokuwa wamebanwa na FBI, wao walikubali kwamba kweli kulikuwa na rushwa ambayo ilipita, ambayo inaonekana kwamba South Africa waliitoa ili waweze kupata hiyo tiketi ya kwenda kuandaa World Cup. Mwaka mmoja baadaye gazeti la The Guardian lilikuja na ripoti rasmi kwamba ni kweli Morocco walishinda kwenye hizo kura. Kwa hiyo ndio ilitokea, lakini all in all World Cup ilifanyika South Africa mwaka wa 2010 na ikawa ni moja kati ya World Cup bora kabisa ambazo ziliwahi kufanyika.
Tumeona tunapozungumzia World Cup ilikuwa ni mara ya kwanza tangu imeanza kufanyika nchi za Afrika, ama tuseme kufanyika Afrika. Ningependa kujua hisia za watu zilikuwaje baada ya kuwa imetangazwa kwamba South Africa sasa 2010 atakwenda kufanyika mashindano ya kombe la dunia.
Yeah, hisia zilikuwa tofauti. Actually hisia zilikuwa tofauti kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba ni ngumu sana World Cup kuweza kufanyika South Africa. Unajua hizi nchi za Africa, Asia zilikuwa zinaonekana kama ni bado kuweza kuandaa World Cup. Ingawa FIFA walipitisha kwamba sasa tunataka World Cup ifanyike kwenye mabara tofauti tofauti. Ndio maana unaona kama sasa hivi inaenda kufanyika Qatar, tena inaenda kufanyika katika miezi ambayo sio kawaida World Cup kufanyika kwa sababu ya hali ya hewa. Unajua kule ni joto sana katika miezi ambayo World Cup ilikuwa inafanyika mwezi wa Juni.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mpaka wameamua FIFA kwenda kuipeleka katika mwezi wa 12 kwa sababu ya kuangalia hali ya hewa.
Mbili.
Kwa hiyo FIFA wao ulikuwa ni mpango wao kwamba World Cup sasa hivi isiwe inafanyika tu Ulaya, isiwe inafanyika tu Amerika kama ambavyo tumezoea, lakini pia iweze kufanyika katika mataifa, katika mabara mengine. Kwa hiyo hisia zilikuwa tofauti. Wapo watu ambao walikuwa wanahoji, wanaona kwamba South Africa labda haipo tayari, kwa sababu hata mwaka 2009 zilitoka rumors kwamba FIFA wangeiondoa World Cup South Africa kwa maana South Africa hawakuwa tayari. Kwa hiyo baadaye rais wa kipindi wa FIFA Bwana Blatter alikuja akasema kwamba World Cup vyovyote itakavyokuwa, lakini itafanyika South Africa. Kwa hiyo hisia zilikuwa ni tofauti, lakini hisia kubwa ni kwa Waafrika kuona kwamba yes, sasa hivi kwa sababu pamoja ilikuwa inafanyika South Africa, lakini Waafrika wote tuliona kwamba tunaandaa World Cup sasa.
South Africa.
Kwa hiyo tulikuwa karibu na World Cup, kwa hiyo watu wengi walikuwa na hisia kuisubiria World Cup, na hata kipindi chenyewe cha World Cup pia kulikuwa na miemko mingi, shamra shamra nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni World Cup ya kipekee kwa kweli kufanyika katika bara la Afrika kwa mara ya kwanza.
Hebu tuangazie ufunguzi, kwa sababu kama tunavyosema ilikuwa ni mara ya kwanza kufanyika Afrika.
Tujikumbushe kidogo ufunguzi wake ulikuwaje?
Ya ufunguzi ulinoga. Nakumbuka tukiacha tu masuala ya mpira, unajua World Cup kama World Cup inakuwa inabeba vitu vingi sana. Unakumbuka pia mwimbo ule rasmi wa World Cup ambao ulikuwa unaitwa Waka Waka, This Time for Africa, ambao uliimbwa na Shakira.
Wakawaka
Ya usiku ya ufunguzi yenyewe, unajua mavazi ambao watu walikuwa wamevaa, actually kulikuwa na madancers ambao walikuwa wamevaa mavazi yenye rangi za karibu zile nchi zote ambazo zilikuwa
zote ya zimeshiriki, ndio
zimeshiriki kwenye World Cup. Kwa hiyo mavazi yale yalipendeza, lakini mavazi ya asili ya South Africa, yale ya kisasa, yale ya kizamani, unajua. Kwa hiyo kulikuwa na shamra shamra nyingi katika bara zima, karibu kulikuwa inaonekana kama tayari World Cup ipo kote. Kwa hiyo kulikuwa na shamra shamra nyingi, watu wengi maarufu kina R. Kelly, kina Morgan Freeman kama unakumbuka.
ya ndio
Ingawa pia siku ya ufunguzi ilikuwa imepangwa pia hayati Mzee Nelson Mandela awepo, lakini kama unakumbuka vizuri kulikuwa na msiba wa mwanaye ambaye alipata ajali.
awepo
Kwa hiyo kidogo ilipunguza ile shamra shamra, hakuwepo.
ya
Lakini ufunguzi ulikuwa mzuri sana, lakini ulinogeshwa zaidi na mechi ya kwanza ambao wenyewe South Africa walicheza na Mexico, kama unakumbuka vizuri.
Mexico, ndio.
Goli la Shabalala dakika 24, goli la mbali kabisa karibu mita 40, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilisisimua zile hisia za World Cup. Wa Afrika wakaona yes, this is World Cup and the World Cup ya sasa hivi ni ipo kwetu. Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni ufunguzi ambao kwa kweli ulinoga sana, ulinoga sana kipindi hiko.
Lakini kama tunavyojua, unajua ilikuwa Ulaya, imekuja Afrika.
Yeah. Yes.
Ni vivutio gani ambavyo sasa vilikuwa vya tofauti ambavyo vilishika headlines katika vyombo vya habari hasa kwenye mashindano ya World Cup 2010 pale South Africa?
Yeah. Yeah, World Cup ya South Africa ilikuwa na vitu vyake tofauti kabisa. Unajua World Cup zote zinakuwa, kila World Cup inakuwa na vitu vyake ambao ni iconic sana, kwamba unajua hii ilikuwa ni South Africa. Kwa South Africa kwanza kabisa ile representative ya mpira ambao ulikuwa umetumika South Africa, unajua ulikuja kuwa maarufu sana kama unakumbuka mpira wa Jabulani. Ulikuwa ni mpira ambao ulikwenda kwa kila mtu alikuwa, ilikuwa kama imevuta sana hisia kwamba kitu cha tofauti sana.
Ya, cha tofauti ya.
Yeah, Jabulani ambao ilikuwa
Kwa sababu hata mpira huu unakumbuka ulikuwa ndo mpira mpya ulikuja kuchezeka hapa Afrika na haukuwahi kuchezeka sehemu nyingine yoyote.
yeah. Yeah. Mpira ulitengenezwa rasmi kwa ajili ya mashindano yale ya World Cup ya South Africa na ni mpira ya Adidas ambao kwenye Jabulani ilitokana na jina la Johannesburg ambao ni mji wa kule South Africa.
Yeah.
Yeah, ndo akatoa ile Jabulani ambao pia ni neno la Kizulu ambao lilikuwa linamaanisha kwamba bringing happy, yani kama walikuwa wanaleta furaha.
Yeah.
Kwa hiyo iko ni moja kati ya kivutio ambacho kili make sana headlines katika habari nyingi za kimichezo hasa kuhusiana na World Cup hiyo.
Furaha.
Lakini pia kama unakumbuka vuvuzela.
Vuvuzela.
Hapa ndo dunia nzima ilijua neno vuvuzela ya. Kwa mavuvuzela yalikuwa, ingawa sasa zilikuja tofauti kwa sababu vuvuzela zilianza, yani attention ya vuvuzela ilianza kuonekana katika Confederation Cup ambayo ilifanyika 2009 pale pale South Africa, lakini baadaye ilikuja kuchukua sana headlines katika hii World Cup ya South Africa, na ilikuja kuwa headlines kwa sababu karibu watu wote ambao walikuwa wanakuja South Africa wote walikuwa wanakuja na traditional kwamba kuna vuvuzela.
Yeah.
Yani vuvuzela ilifanywa kwamba ndo Afrika, ndo ushangiliaji wa Afrika.
Kama nyuki uwanjani.
Yeah, na wazungu walikuwa wanasema kwamba Afrika wanashangilia na vuvuzela kwa sababu nakumbuka 2009 wakati katika hayo mashindano ya Confederation Cup, wakati vuvuzela zinaanza kuonekana, kulikuwa na taarifa za baadhi ya watu ambao walikuwa wanazi accuse kwamba hazikuwa, kwa sababu kama TV broadcasters wao walikuwa wanasema kwamba vuvuzela zilikuwa zinapiga sana kelele kiasi cha kwamba hata yule commentator hasikiki akiwa anaongelea mpira.
Yeah. Kelele ya kiki. Au kale
Yeah, kwa hiyo ikawa imeleta hisia kiasi cha kwamba ikawa watu wengine wakasema kwamba zikatazwe hizi vuvuzela kwenda kwenye World Cup, hizi vuvuzela zisiwepo. Blatter akaja akatoa kauli akasema mnatakiwa mjue kwamba kila tunapoenda, sababu ya kusema kwamba World Cup ifanyike kila sehemu, kwa maana tunataka tamaduni za kila sehemu ziingie kwenye mpira.
Tamaduni tofauti tofauti.
Hii ni tamaduni ya Afrika. Kwa hatuwezi kuacha utamaduni huu, lazima ufanyike kwa sababu watu wote wanatakiwa wajue wapo Afrika, na vuvuzela ina represent Afrika, kwa hiyo itafanyika kweli.
Afrika.
Kukawa na kelele, nakumbuka Lionel Messi alisema kwamba vuvuzela ilikuwa inapoteza communication kati ya mchezaji na mchezaji uwanjani.
Mchezaji ya
Patrice Evra baada ya France kufanya vibaya akasema kwamba sababu mojawapo ambayo imefanya wafanye vibaya ni mavuvuzela, kwa sababu wachezaji walikuwa wanapoteza ile umakini na watu wengi walikuwa wana accuse vuvuzela, lakini mwisho wa picha South Africa, I mean World Cup ikaisha na mavuvuzela mpaka siku ya finali.
ni vuvuzela tena
Lakini kivutio kingine ambacho kilikuwa kikubwa zaidi ambacho hakijawahi actually kilikuwa ni cha kipekee zaidi ni Pweza Paul.
cha kipekee.
Kama unakumbuka.
Bingwa kutabiri matokeo.
Ya bingwa wa kutabiri matokeo ambao huyu Pweza historia yake yeye alikuwa amezaliwa naamini Uingereza, lakini Ujerumani ndio alikuwa amemtunza zaidi na Ujerumani ndio alienda naye kwenye haya mashindano, kwa sababu katika mashindano ya Euro pia 2008 huyu Pweza alitumika na alitabiri matokeo hasa ya timu ya Ujerumani.
Yeah. Ndio.
Katika matokeo katika mechi 8 ambazo Ujerumani walicheza, huyu Pweza alipatia mechi 6, akakosea mechi 2 tu. Lakini walipokwenda sasa World Cup ya South Africa akaja kuwa ana jina kubwa sana watu, lakini alikuwa anatabiri tu mechi za Ujerumani.
Mbili.
Ikaja mechi ya Ujerumani na Argentina, pia alitabiri kwamba Ujerumani angeshinda, na nakumbuka waziri wa michezo wa Ujerumani na wa Argentina na kocha wa Argentina alisema kwamba nafikiri kuna kitoweo South Africa kinatakiwa kiliwe baada ya kuambiwa kwamba timu yao ingefungwa.
Ndio.
Lakini pia alikuja kutabiri mechi ya mwisho mechi ya nusu finali kati ya Ujerumani na Misri, na Spain.
Yeah. Ndio. Na Messi. No.
Na hapa kwa sababu mechi zote alitabiri za Ujerumani na alipatia, na Ujerumani walikuwa wanashinda. Lakini katika mechi hii Pweza akaenda kutabiri kwamba Spain wangeshinda. Wajerumani wakaanza kumwaccuse yule Pweza kwamba mbona alikoseaga 2008, huyu hii kakosea tena.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kutokea, na kweli Ujerumani akafungwa goli 1-0. Kwa hiyo iko ni moja kati ya kivutio ambacho South Africa pia kilitokea, bwana Pweza Po ambaye aliweka sana headline.
Tutakuja kumwona Bwana Pweza Po, lakini tutakuja kujua mwisho wake naye ilikuwaje na aliishiaje kama kitoweo au ilikuwaje.
Ya Pweza.
Na lakini zaidi nitaka kujua mechi ambazo zilivuta hisia, mechi ambazo zilifanya vitu vya tofauti katika yale mashindano ya World Cup South Africa 2010.
Yeah, mechi zilivuta hisia. Unajua kuna mechi ambazo zilivuta hisia za kufurahisha, lakini hisia pia hata za kuumiza zaidi. Lakini mechi ya kwanza, I mean, kati ya mechi ya kwanza ya bingwa ambaye alichukua ubingwa Hispania kati ya Switzerland. Unajua hii ni mechi ambayo kidogo ilikuwa imeshangaza ulimwengu baada ya Spain kufungwa goli 1-0. Unajua kwa ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo zilikuwa na matokeo fulani ambayo yalistua kidogo watu, imekuwaje hapo, unaona? Lakini pia mechi kati ya South Africa na France ambao France anatakiwa ashinde. I mean, South Africa kwa anataka kushinda ili aende kwenye raundi ya 16 bora, lakini South I mean, France naye anataka ashinde ili aende kwenye hatua ya 16 bora. Ilikuwa bonge la mechi ambalo mwenyeji anataka kushinda kwa sababu wao walikuwa wanataka washinde and then wasubirie matokeo kati ya pale walikuwa wanaombea matokeo yawe katika upande wao ili waweze kushinda. Lakini mechi hii South Africa anakwenda kushinda goli 2-1. Unajua Ufaransa ambayo ilikuwa na mastaa wengi akina Thierry Henry, akina Patrice Evra, umeona? Kwa ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo zilivuta hisia. Lakini mechi ambayo nafikiri ilivuta hisia hasi ambayo kwa bara la Afrika ilikuwa ni kama kilio kwa bara zima, ni mechi ya quarter final ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Ghana na Uruguay.
Na Uruguay.
Kama unakumbuka mechi ilikwenda mpaka dakika 120 wakiwa 1-1.
Ndio.
Sulley Muntari anawafunga dakika 40 na something hivi anafunga goli and then nani Uruguay wanakuja wanachomoa goli dakika ya 55. Baada ya hiyo mechi ikaenda sare dakika 90, lakini ikaenda 120 sare. Wakati katika dakika za 120, dakika ya mwisho kabisa ya 120, kama unakumbuka, ndio hapo naweza kusema kwamba ilivuta hisia ambazo zilikuwa ni hasi kwa upande mwingine, lakini chanya kwa upande mwingine.
Ya upande mwingine.
Kama unakumbuka, Ghana walipata kona, wanakwenda wanafunga, wanapigwa kichwa, kona inaingia golini, Suarez anakwenda anadaka ule mpira na kuzuia lile goli na Ghana anapata penalty.
Yeah.
Unajua ilikuwa ina hisia fulani kwamba kwanza ilikuwa ni kile kichwa ilikuwa kama ni goli tayari, kwa sababu ukiangalia kwenye picha za marejeo ilikuwa ni goli, lakini kwa sababu ilikuwa already penalty, hakuna mtu ambaye alistuka, na penalty ilikwenda kupiga Asamoah Gyan ambaye katika haya mashindano mpaka Ghana inafika hapo ashapiga penalty mbili ambazo zote amefunga. Actually naweza kusema yeye ndio alikuwa ameibeba Ghana kufika hapo ambako amefika. Penalty inakwenda inakula nguzo ya juu.
Na
Suarez ambaye alikuwa amepewa kadi nyekundu baada ya kudaka ule mpira alikuwa anatoka analia, inagonga penalty nguzo, Suarez anarudi anashangilia. Tunakwenda kwenye hatua za penalti, Ghana anaondolewa, na Ghana ilikuwa ndo timu ya kwanza kwa penalti ile, kama angefunga Asamoah Gyan, maana Ghana ingekuwa ndo timu ya kwanza Afrika kuweza kufika semi final, na ukumbuke zilikuwa ni finali ambazo zinafanyika pia Afrika. Kwa hiyo ilivuta, iliumiza sana nyoyo za watu, ingawa kwa wenzetu Uruguay walimuita Suarez ni shujaa, na mwenyewe alikwenda baadaye katika press akasema kwamba mimi goli la mkono wa Mungu sasa hivi nalimiliki mimi.
ni shujaa.
Kama unakumbuka Diego Armando Maradona marehemu ambaye alikuwa amefunga goli, aliwafunga Uingereza katika World Cup ya 86 ambayo mpaka leo imekuwa na kelele sana. Uingereza hawajawahi kuacha kulalamika kuhusu hiyo swala. Alifunga goli la mkono ambalo liliwapa Argentina ubingwa. Kwa hiyo lile goli Maradona alisema huu ni mkono wa Mungu. Sasa Suarez akaja akasema mkono wa Mungu sasa na umiliki mimi.
Na umiliki mimi.
Kwa hiyo hizo ndio game ambazo kidogo, zipo game nyingine nyingi, lakini hizo ni moja kati ya game ambazo zilivuta hisia za watu, ziliumiza watu, lakini pia zilifurahisha watu kwa upande mwingine.
Afrika ilizizima baada ya kuona hatuna tena mwakilishi katika mashindano.
Hatuna tena mwakilishi ya.
Tukiachana na mechi ambazo zilivuta hisia, hebu tugeukie kwa upande wa wachezaji waliofanya makubwa katika mashindano yale.
Ya wachezaji waliofanya makubwa, wapo wachezaji ambao walifanya makubwa. Kwa mfano mtu kama David Villa. Unajua hakuna mtu ambaye ali expect kwamba angeenda kufanya vizuri, kwa sababu unakumbuka hii haya mashindano Spain wao walikwenda ndo bingwa ambaye alifunga magoli machache sana, lakini David Villa alifunga goli 5 kwa ajili ya Spain. Kwa sababu ukiangalia kuanzia hatua za makundi, mtoano, yeye ndo alikuwa akiparticipate kwenye magoli. Kwa hiyo David Villa alikuwa mchezaji ambaye kwa namna moja au nyingine watu hawakumtegemea, lakini alikuja kufanya makubwa sana. Lakini kuna Bastian Schweinsteiger ambaye pia alikuwa na Ujerumani, pia ni mchezaji ambao watu hawaku expect kwamba angefanya makubwa, lakini alifanya makubwa sana. Sneijder, unajua Sneijder alikuwa ametoka katika vilabu akiwa amefanya vizuri sana. Kama unakumbuka katika Champions League alikuwa na Inter Milan, walichukua ubingwa dhidi ya Barcelona, lakini pia Italy walichukua kule ubingwa wa Italy, kwa kule walichukua treble, alikuwa amefanya vizuri sana, akaenda na World Cup kile kiwango chake akakionyesha vile vile. Kwa ya Sneijder na ndio timu ambao Uholanzi wao walicheza finali na Spain. Kwa pia alionyesha kiwango kikubwa sana. Arjen Robben pia ingawa yeye alidisappoint watu kwa sababu alidisappoint wale wa Uholanzi, kwa sababu unakumbuka kuna chances mbili ambazo alizipata katika finali dhidi ya Spain ambazo yeye na goalkeeper Casillas na anakwenda anakosa nafasi, lakini huwezi kuondoa kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vitu vikubwa sana katika World Cup ya South Africa.
Yeah.
Mfungaji wa goli la finali bwana kwanza Xavi Hernandez ambaye participation yake pia ilikuwa kubwa sana kuifanya timu ya Spain kuweza kupata matokeo ambao ya kuweza mpaka kufika kwenye finali na kuchukua ubingwa. Kwa nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika hii World Cup, tofauti na majina ambayo yalikwenda. Unajua kuna majina makubwa kama Lionel Messi alikwenda, watu walikuwa wanaamini, na Fernando Torres unakumbuka alikuwa anatoka Liverpool akiwa na moto kweli kweli, anakwenda World Cup anashindwa kufanya yale ambayo anafanya. Lakini pia huwezi kumsahau pia Asamoah Gyan, pamoja na kukosa hiyo penalty, lakini Asamoah Gyan pia naye katika mashindano haya unaweza kusema Ghana yeye aliibeba mgongoni, alikwenda kuipeleka mpaka alipoipeleka, ingawa yeye unaweza kusema ndo alienda kuiangusha vibaya na Ghana kuweza kutoka. Kwa hao ni baadhi ya wachezaji ambao unaweza kusema kwamba walifanya vizuri. Wapo wengine wengi walifanya vizuri, lakini hao ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika World Cup ya South Africa 2010.
Tunaona kuna majina makubwa watu waliotoka nayo na waliamini kwamba kwenye mashindano haya South Africa wangeenda kuonesha kuendeleza ule ubabe wao ambao kila mara wamekuwa wakionyesha walipokuwa kule nyumbani na mashindano mengine.
Yeah. Ndio.
Lakini tumeshuhudia kuna wachezaji ambao wameshindwa kuonesha yale makubwa, japokuwa walikuwa wanategemewa sana na watu. Ilikuwaje hii?
Yeah, wao wachezaji ambao naweza kusema kwamba wamefanya vibaya kutokana na mategemeo ya watu, mchezaji kama Wayne Rooney wa Uingereza alikuwa amefanya vizuri sana na Manchester United na ni moja kati ya majina makubwa sana ambao watu walikuwa wanaamini wanakwenda kuenjoy vitu vyake kule South Africa, lakini kiukweli alishindwa kuisaidia timu yake kufanya lolote pamoja na kufika hatua ya robo finali, lakini hakufanya yale ambayo watu walikuwa wanategemea kwamba angeyafanya. Lakini pia Cristiano Ronaldo alikuwa ni mchezaji mmoja ambaye kipindi yupo Madrid na alikuwa na moto kwelikweli. Unajua kulikuwa na battle kati ya Cristiano Ronaldo na Messi ya uchezaji au mchezaji bora wa dunia na nini. Kwa mmoja kati ya wachezaji ambao dunia ilikuwa inaenda kuwatazama. Yaani unaenda kuangalia World Cup lakini una majina ambayo tunaenda kuyaangalia, Cristiano Ronaldo, unaangalia Lionel Messi, lakini Cristiano Ronaldo kiukweli alishindwa kuibeba Ureno kuweza kufanya kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo nafikiri Cristiano Ronaldo pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawakufanya vizuri. Lakini pia naweza nikamwongelea mtu kama Ricardo Kaka, kama unakumbuka Brazil pia walikuja Tanzania wakati wakiwa wanaelekea South Africa,
Yeah. Wanaelekea South Africa na Netherlands
walicheza mechi ya kirafiki hapa na timu yetu ya taifa, walitufunga goli 5 kama unakumbuka.
na timu yetu ya taifa goli 5, lakini na sisi tulipiga moja.
Alifunga Jabir Aziz, nakumbuka hilo goli la kwetu ya.
Ja.
Lakini pia Kaka watu hapa nimekumbushia Tanzania kwa sababu nakumbuka kuna shabiki aliingia uwanjani kwenda kumkumbatia Kaka ya.
Ya, kupatia ndio.
Hiyo nakupa picha, ni mchezaji ambaye ndo alikuwa key sana kwa Brazil kipindi kile. Dunia ilikuwa inamwangalia Kaka, lakini hakuweza kwenda kuonyesha yale makali ambayo watu walikuwa wanategemea. Hakufanya vizuri sana, labda kwa sababu pia naye alikuwa na changamoto za injury before, lakini hakufanya vizuri. Lakini Franck Ribery wa Ufaransa, ambayo pamoja Franck Ribery sasa yeye amekuwa na story tofauti. Unajua dunia mara nyingi ina story zake. Franck Ribery tokea yupo huko, jina lake linakuwa kubwa, lakini watu walikuwa wanasema kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa overrated, ni mchezaji ambaye anawekwa juu, lakini tofauti na kiwango.
Juu, lakini kiwango chake bado hakijafika kule juu.
Yeah. Kwa World Cup ya South Africa 2010 watu walikuwa wanaenda kuprove sasa nini ambacho Franck Ribery anaenda kukifanya, lakini pia hakufanya kitu kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea kwamba angekifanya.
Ya.
Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao kina Mesut Ozil, ingawa Mesut Ozil alifanya kidogo at least mpaka aliitwa Messi wa Ujerumani, lakini nafikiri pia hakuonyesha yale makali ambayo watu walikuwa wakiyategemea sana.
Ya, kabla hatujaelekea kwenye rekodi zilizovunjwa hapa, hebu nikuulize wewe, msisimko wa goli moja tulilopata dhidi ya Brazil siku ya kwa walipotandika.
Ya, ile mimi naweza nikasema kwamba Brazil wenyewe inawezekana walishangaa wakasema huko Afrika kuna tofauti matokeo nini, kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho tunapata ile goli moja tulikuwa tushaongozwa 4-0. Lakini ile vibe, zile kelele, ile shamla shamla ambao uwanja wa Benjamin Mkapa namna ulivyoinuka, nafikiri wale wa Brazil wakashangaa, matokeo yapo tofauti.
Au sisi ndio
Sisi ndo tunaongoza 4 au wao ndo tunaongoza? Ya, lakini kikubwa ilikuwa ni kwamba tunacheza na Brazil. Unajua kupata nafasi ya kucheza na Brazil, either umecheza World Cup au umecheza Confederation Cup, yani huwezi kuipata nafasi kirahisi hivyo kwenda kucheza ya Brazil.
ya. Ilikuwa nafasi kubwa na nzito
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni headline ya kidunia. Unajua Brazil popote inapokwenda watu wanaifuatilia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kubwa sana kwa Watanzania, na ndio maana hata tulivyofunga lile goli kwetu ilikuwa ni zawadi kubwa sana, ni kitu kikubwa sana tumekifanya kuweza kuscore goal dhidi ya Brazil.
kubwa sana.
Na unakumbuka kulikuwa na story moja na mtaani watu walikuwa wanaongea, kama unakumbuka kuna Ngasa alipata nafasi yeye na golikipa, wakati ana dribble ya kwanza ya pili alikuwa kama ameduaa hivi mpaka yule beki wa Brazil Lucio, unakumbuka anakuja anakuja anakaa mbele.
Yeah. Yaani hakuamini kwamba hili ndio goli la Brazil ambayo mimi nikipiga nakuwa nimeshinda.
Ya, yani kwamba anaenda kufunga mpaka Lucio anakuja anamzunguka anakuja anachukua mpira. Ya, kwa hiyo unaangalia namna gani hisia pia ile hali ya wachezaji kwamba tunaenda kucheza na Brazil, unajua ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Ilikuwa kitu kikubwa sana.
Ya.
Tuelekee katika rekodi zilizovunjwa katika mashindano ya South Africa pale kombe la dunia 2010.
Yeah, tukiangalia record kwanza tunaweza tukaangalia labda qualification yenyewe, timu ambazo zilienda qualify. Unajua South Africa 2010 ilikuwa kuna timu ambazo zenyewe zilikuwa ndo mara ya kwanza zina qualify kwenda kucheza World Cup. Kwa mfano timu kama Slovakia wao walikuwa ndo mara yao ya kwanza, North Korea, Algeria ambao kutoka Africa ambao hawakuwahi kucheza World Cup before, lakini walienda kucheza kwa mara ya kwanza. Lakini Serbia pia wao walikuwa kwa mara ya kwanza baada ya kuwa independent, baada ya wao kuwa wenyewe sasa kama Serbia wanakwenda kucheza World Cup.
Wenyewe.
Lakini pia ilikuwa ndo World Cup ambao Saudi Arabia, kama unakumbuka, World Cup 4 za nyuma kabla hii ya World Cup zote ya kabla ya 2010 walikuwa wana qualify wanacheza World Cup, yes.
Yeah. Yeah, ndio.
Lakini hii ndio World Cup waliimiss. Umeona, kwa mara ya kwanza kutoka World Cup 4 za nyuma. Lakini pia Tunisia na Croatia pia wenyewe walisha qualify World Cup nyuma tatu huko, lakini baadaye wanakwenda kuimiss hii. Zipo mataifa kama Costa Rica, Poland ambao always wao wanaonekana kwenye World Cup lakini hawaqualify. Lakini ukiongelea hizo record pia ilikuwa ni World Cup ya kwanza kwa bingwa kufungwa mechi ya ufunguzi, ya mechi yake ya kwanza kwenye makundi. Yaani World Cup karibu zote bingwa unakuta kwenye makundi hajawahi kufungwa.
Amekuwa anatetea ushindi wake.
Lakini bingwa anakwenda kuwa bingwa lakini katika mechi yake ya kwanza katika makundi amefungwa. Hii ilikuwa ni World Cup ya kwanza. Lakini pia ndio World Cup ya kwanza timu kutoka Ulaya inachukua ubingwa wa dunia nje ya Ulaya. Mara nyingi mataifa mengi ya Ulaya yamekuwa yakichukua ubingwa wa dunia kwenye World Cup ambazo zimeandaliwa katika nchi za, yani katika bara ndani ya bara la Ulaya. Lakini timu ya Spain kutoka Ulaya ndio mara ya kwanza inaenda kuchukua World Cup outside katika bara la Ulaya. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambazo pia zilikuwepo. Lakini pia ndio World Cup ya kwanza. Yani ndio World Cup ya kwanza fainali yake hakuna Ujerumani au Brazil au Italy au Argentina.
Wale mia.
Yaani katika World Cup zote ambazo zilikuwa zimechezwa Kabla ya hii 2010, ukimkosa Italy basi utamkuta Ujerumani, utamkuta Argentina au utamkuta Brazil.
Yeah. Ujerumani.
Lakini hii ndio World Cup ya kwanza ambayo haya mataifa hayakuwepo kwenye fainali.
Labda ndio sababu ya this time Africa.
This time for Africa, yes. Maana ilikuwa ni Africa, kwa hiyo ilikuwa na vitu tofauti sana. Kwa hiyo ilikuwa ni history kubwa, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni record. Lakini pia ndio World Cup ambayo bingwa amefunga magoli machache zaidi. Yeah, kwa hizo ni moja kati ya record ambazo zilikuwa zimewekwa katika World Cup hii. Lakini World Cup ambayo pia ilikuja na kitu tofauti, kama unakumbuka, na kurudisha nyuma kidogo kwenye qualification, Ufaransa wao walicheza mechi na nafikiri na ilikuwa Switzerland kama sikosei, lakini Ufaransa walikwenda walifunga goli ambalo walifunga Thierry Henry katika masuala ya katika qualification. Ufaransa walifunga goli ambalo lilikuwa la mkono na refari aliruhusu kuwa ni goli.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufunga hilo goli liliruhusiwa, ndo liliwapeleka Ufaransa katika World Cup.
Yeah.
Lakini baadaye kwenda kuangalia kwa kipindi hiko hakuna VAR.
Yeah.
Kwa baada ya kwenda kureview kweli Thierry Henry alifunga goli la mkono. Kwa hiyo ikaja kuwa discussion kwamba hii mechi irudiwe na nini, umeona. Lakini baadaye FIFA wakasema okay, fine, mechi haiwezi kurudiwa, lakini tunakwenda World Cup tukiwa na kitu kingine. Ndio World Cup ya kwanza inaenda kutumika goal line referees, marefari wale ambao walikuwa nje ya goli pale, kwa sababu ya kuondoa utata. Ingawa sasa utata ulitokea, ndo ikaja kuzalisha kuwa ndo World Cup ambayo imezaa goal line technology, kwamba baada ya kuona sasa hata pamoja na kukaa marefari watano, marefari wanakaa nyuma ya goli kwenye mechi kati ya Uingereza na Ujerumani likafungwa goli, Frank Lampard alipiga mua ikagonga nguzo ya juu, ikaja baadaye kwenye kureview ikaonekana mpira ulikuwa ndani, lakini refari akaamuru kwamba sio goli.
Yeah. Ya goli sio goli.
Pale ndo discussion sasa ikaonekana kwamba tunatakiwa tuwe na goal line technology ambayo ndo mpaka sasa hivi katika mpira inatumika. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambazo zilikuwepo, lakini ni World Cup ambayo ilikuwa na historia nyingine. Bingwa wa World Cup iliyopita Italy anaondoka kwenye makundi. Sawa, fainali mwenza, kwa sababu kama unakumbuka 2006 fainali walicheza Italy na Ufaransa.
Ufaransa.
Mfainali mwenza ambaye ni Ufaransa anaondoka hatua ya makundi. Haijawahi kutokea katika World Cup za nyuma. Yaani bingwa mtetezi anaondoka hatua za makundi na aliyecheza naye fainali pia anaondoka hatua ya makundi. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya rekodi ambazo
Yaani alikuwa anaonesha anapisha watu wakafanya mambo mengine.
watu wakafanya mambo yao. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya World Cup ambazo zilikwenda kufanya this time for Africa, yes.
Na ni kweli ilikuwa this time for Africa. Tumwangazie bingwa Spain, safari yake tangu anaanza mpaka ile hatua ya kukabidhiwa ubingwa, tena katika bara tofauti, yani bara geni kwenye mashindano ya World Cup. Tuangazie safari yake ilivyokuwa.
Yeah, kwanza Spain alikuwa katika kundi moja na mataifa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, alikuwa mechi ya kwanza amefungwa na Switzerland. Yeah, kwa alikwenda kufunga, alienda lakini alikwenda kufanya vizuri dhidi ya alikuwa ni mataifa mengine kama Mexico ambao alikwenda kupambana nayo mbele akaenda kufanya, lakini ubingwa wa Spain ulikuwa ulileta story kidogo, kwa maana ya kwamba kwanza Spain walikuwa wanafunga magoli machache sana katika hii World Cup na ndo mabingwa, lakini walikuwa wanafunga magoli machache sana, lakini story kubwa ilikuwa ni namna yao ya kucheza mpira. Unajua Spain walikuwa wanapiga pasi nyingi sana, kwa hiyo zikatoka story kwamba mpira wao ulikuwa unaboa sana, walikuwa wanapiga pasi lakini unakuta matokeo sio kivile, yani kwamba wafungi magoli mengi, lakini pia ilikuwa nafikiri ni namna yao ya kujilinda zaidi, kwa sababu kwenye mpira tunasema kwamba kuna namna mbili.
Yeah.
Kuna kocha mwingine anakuja na mfumo wa kupaki basi, kwamba wanacheza wachezaji wengi nyuma, anashambulia kwa kushtukiza, unaita kupaki basi.
Yeah. Kwa kushtukiza. Yeah.
Lakini pia ipo namna nyingine ya kujilinda kwamba unamiliki mpira muda mrefu.
Muda mrefu
Kumiliki mpira muda mrefu nao ni moja kati ya mbinu za kujilinda, kwa sababu humpi nafasi mpinzani wako kuwa na mpira muda mrefu.
adui yako haji kuna
Ya kwa Spain walikuwa wanapiga pasi nyingi mpaka wanakwenda finali, lakini mechi ambayo ilikwenda kwa yani mechi ambazo zilionyesha sasa okay, yes, Spain sasa wanakwenda kuchukua ubingwa ni baada ya kuwafunga Ujerumani 1-0 katika hatua ya semifinal. Kwa ilikuwa ni safari ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea, ingawa Spain alikuwa ndo bingwa wa Ulaya kwa mwaka 2008, kwa hiyo walikuwa bado hapo na kiwango bora sana, lakini pia watu wanasema kwamba ilichangiwa sana na ubora wa FC Barcelona kwa kipindi kile, kwa sababu ukiangalia participation ya wachezaji wengi na hasa waliofanya vizuri katika mashindano hayo ni wachezaji wa Barcelona, kama nimekuambia mwanzo kuhusu David Villa, nimekuambia kati ya Xavi Hernandez, umeona. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walifanya vizuri kina Carles Puyol huku Na Gerard Pique ambao ndo walikuwa mabeki wao, walifanya vizuri sana. Kwa hiyo FC Barcelona, ubora ule wa FC Barcelona ni kama waliuhamisha kutoka FC Barcelona na kupeleka Spain, kwa sababu hata katika participation ya wachezaji ambao walicheza katika World Cup 2010, FC Barcelona ndo klabu ambayo ilikuwa imetoa wachezaji wengi sana. I mean kwenye participation ya timu zote.
Ya timu zote.
Ya walitoa wachezaji almost karibu 13 hivi katika klabu moja. Kwa hiyo ndo timu ambayo ilifanya watu wanaona kwamba uwezo ubora wa Barcelona ndio ambao umefanya Spain kwenda kuwa mabingwa. Lakini nafikiri ulikuwa na wakati wao, kwa sababu tukiangalia mechi yenyewe ya fainali, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka Uholanzi wao walikuwa wameshafungwa fainali almost tatu nyuma katika za World Cup, yani walikuwa wameshashiriki mara tatu katika fainali za World Cup, lakini Spain yeye alikuwa ni hajawahi kufika hata hatua ya nusu fainali katika maisha yake ya World Cup, yani katika maisha yao ya World Cup hawajawahi kufika hata hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kukutana na mtu ambaye ni timu ambayo ni wazoefu sana katika mashindano ya World Cup. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lakini uwezo wa kumiliki mpira kwa muda mrefu wa Spain nafikiri uliwatesa sana Uholanzi, lakini pia ndio kama nilivyosema, Arjen Robben nafasi mbili ambazo alikwenda kuzipoteza, ambazo unaweza kusema kwamba pia na bahati ilikuwa kwa Spain, kwa sababu hizo nafasi one on one na Casillas ubora, na ukumbuke Casillas pia alikuwa alitoka ndo goalkeeper of the season kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao alionyesha hiyo finali.
Yeah.
Kwa hiyo ya safari ilikuwa ndio hivyo, safari nzuri ya Spain, lakini namna mbinu nyingi za kuweza kumiliki mpira kwa muda mrefu, outclass wachezaji walikuwa na class kubwa sana.
Onyesha kwenye fainali.
Hiyo nafikiri ndio sababu kubwa ambayo iliwafanya kwenda kuchukua ubingwa wa dunia 2010.
Tulicheza na Netherlands.
Yes.
Nakumbuka tuliwachapa.
Ah no, tulicheza na New Zealand.
New Zealand, Netherlands.
New Zealand. Sasa nikupe story pia ya New Zealand.
New Zealand. Yeah.
Pamoja tumetoka kule kwenye record.
Yeah.
Hao New Zealand ambao sisi tuliwafunga. Actually New Zealand tuliwafunga walikuwa wanakwenda kwenye Confederation Cup kwa sababu tulicheza nao 2009, sio 2010.
Na 2009.
Brazil ndio tulicheza nao 2010 ya.
Okay.
New Zealand 2009 tulicheza nao kwenye, wao walikuwa wanaelekea kwenye hiyo Confederation Cup. Nikwambie nilisahau pale kwenye record, lakini hiyo ni moja kati ya record naweza kusema ni record.
Yeah.
Unajua New Zealand ndio timu ambayo haijafungwa katika hii World Cup. Najua unajiuliza kwa nini. Unajiuliza sasa haijafungwa afu mbona sio bingwa?
Alafu si mbona sio bingwa yani, alafu
Yeah, New Zealand ndio timu ambayo haijafungwa. Mechi zao za kwanza katika hatua ya makundi ambazo ni mechi tatu zote walitoa sare.
yeah.
Kwa walipata point 3, wakatoka hatua hiyo ya makundi, wanabaki timu ambayo haijafungwa lakini hawajaendelea mbele. Yes. Lakini tuliwafunga sisi 2-1 hapa kwa Mkapa.
Yes, tuwafunga ya.
Yes.
Tutakuja kuzungumzia japokuwa haipo katika World Cup. Kama tuliweza kufanya maajabu yale wakati watu wanaenda South Africa kwenye mashindano ya kombe la dunia na tukaweza kufanikisha Brazil miamba wa soka tukawagonga walau goli moja.
Yeah.
Tunafeli wapi huko? Tutakuja kuzungumza hilo kwa wakati mwingine.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa michezo, nipende kukwambia safari ndiyo kwanza imeanza. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu na simu yako, kukaa karibu na bando lako, kuendelea kufuatilia Rans Online TV. Kuna mengi, na pia vile vile tungependa na wewe kwenye comment hapo chini utuambie nini ungependa kusikia katika hii World Cup moment, matukio mazima yaliyopita na yale ambayo tunatarajia yanaweza akaja. Mpaka wakati mwingine, hii ni Rans Online TV. Asante.